Yes sir. Jeshi linahitaji watu wakakamavu na wenye kujitoa kwa ajili ya kusaidia nchi. Kesho tunaelekea kwenye vita na hii ni kama jaribio kwenu.
Vitani?
Unashangaa nini?
Ah, basi nilijua first year waendi vitani.
MWANAJESHI FIRST YEAR.
Kumbe hatuna. Je, kama umefunga si unajua kuna ile umemfananisha adui na muhogo akakufyatua risasi ukiwa umezubaa. Kama mimi kwetu tumeshika dini sana, ndio maana nikataka nikuulize, tunaufunga tunaenda bundukini?
Mwanajeshi hana swaumu. Na hii vita ndio itatambulisha nani abaki kambini, nani arudi nyumbani au nani arudi malaloni. Hii ni kufa na kupona.
Ila bullet proof zipo.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Samahanini.
Inasemekana genge lina wahalifu zaidi ya 43 na nyie mpo 16. Ina maana kwenda kwa akili.
Hapo mkuu ungeongeza na makomando 10 tungekuona maana sana. Si eti jamani?
Unaongeaje bwana mkuu?
Ah, usimguse, usimguse, mwache, mwache, mwache. Usimpotezee nguvu. Kesho wana kibarua. Mwache, kesho ndio yatambulika nani mwanaume wa kusimamia taifa. Sawa?
Yes, sir. We namba 206 niazime basi bunduki yako, yangu imeishiwa maarifa.
Hataka, hataka. Wanne kulia, wanne, wanne.
We sinaongea nao nisikilize. Hapa tafuta kabati ya kujifichia.
Yule anaenda wapi?
Hizi sauti ukiwa karibu uzisikii. Unaona Israeli wengi, kumbe yuko mmoja anachagua tu roho ya kubeba. Hivi nilikuwa nalenga wapi? Risasi zote nimemkosa hata mmoja.
Wewe
nimesilimu usini
Wewe unajificha zako unapigana.
Yule mbwa niliokuwa namuwinda alijibana kwenye nguzo moja hivi kanimalizia risasi afu akaanza kuniwinda yeye. Kwa hiyo huku nimekuja kupachika roho yangu usalamani. Wakimaliza nitatoka.
Yaani wenzako wapigane vita yako.
Kama itawezekana.
Haiwezekani. Toka nje.
Naomba basi hata bunduki yako, nimeishiwa kweli. Mbona unaniweka rehani? Naona kabisa hauna shida na mimi.
Mkuu, wameisha. Kabaki mmoja kwa ajili ya mahojiano. Ila pia kuna shida.
Kwa hiyo tunarudi naye kambini. Kuna shida gani?
Namba 304 kamshambulia namba 410, kamjeruhi upande wa paja, kampiga risasi moja pajani.
Kumbe nilikuwa namshambulia mwenzangu.
Hili tutaenda kuliongelea kambini.
Mimi naombeni nirudi kwa mguu.
Huyu mwekeni kwenye gari langu. Tutaenda kumaliziana kambini.
James, usinichanganye.
Kwani usifike nyumbani? Hao tuko hotelini.
Hotelini ndo nini? Mapenzi yetu yanawahusu. Oya James, mimi nishachanganyikiwa. Yaani tunakaa nyumba moja kumbe nikiondoka na rafiki yangu.
Ah, nisikize Rebecca. Zile zilikuwa ni pombe tu. Tuondoke tukaongelee nyumbani.
Pombe saa 9 mchana. Kweli je? Hivi wanaume mkoje? Yaani wewe ndo wanifanya niamini wanaume wote ni ng'ombe.
Baba yako ndama, binti, hapa ni ofisini kwa watu. Nimwasikiliza muda tu mnavozozana hapa, mmegeuka TV ya mgahawa. Tunawaangalia nyie tu, mapenzi yenu kama amewapalia simkakolee kwenu.
Na wewe mzee, kama ni pesa tuambie tulipe tuondoke. Kwani wewe yanakuhusu nini?
Shika adabu yako mzee, naongea bilika. Mmefika muda tu tangu mwanze kubishana. Bwana wako atembea na kiberiti cha gesi kwenye suruali, kikiwashwa kishikiliwe, kikiachiwa kimezima. Wakati wenzake wanakimbilia maumbile, amekimbilia remote ya bufa. Kabla sijakupa fadhila za kuniita mzee, nitawapa namba za ujani. Mumpigie amsaidie ukinyonga wako. Mpaka kwenye kuchiti mpole mpole mpaka ameenda kushikwa. Wewe kwenye kikao cha wanaume ukuwepo. Wachitije kizembe hivyo. Mpita pale mpigeni ujani. Akupe kiboko kibamia ya kupaka wiki mbili, remote ya TV ya nchi 100, nyingine ni ya kunywa, inakuimarisha misuli na kuongeza hamu ya kudumu mchezoni na hisia zako za kubipu. Mwenzako akipokea wewe ndo nakata. Fata bando kwa ujani huko. Na wewe heshimu biashara za watu. Kwa hela gani uliotumia hapa mpaka utupigie kelele? Maji tu bila kitu, si unywe hata pilipili. Nampa hongera rafiki yako. Una kiburi. Kwanza tokeni. Msinaribie siku. Mwanamke umekomaa mikono kama watembelea mikono.
Sawa, ngoja nikupe hela.
Hiyo si 10,000.
Ndio.
Maji moja umebemendwa wewe, wanipa mimi 10,000 eti. Sina change.
Utaipata.
Sawa, weka mezani hapo, nyanyua suruali peleka nje.